Nyumba inayomilikiwa na mbunge wa Mbalambala Abdikadir Adan ni miongoni mwa majumba kadhaa ya kifahari yaliyoteketea jana usiku katika mtaa wa Kilimani jijini Nairobi. Mali ya thamani isiyojulikana iliharibiwa wakati wa tukio hilo. Polisi wamesema kuwa wanachunguza chanzo cha moto huo ambao unadaiwa kuanzia katika nyumba ya raia wa Kichina kabla ya kusambaa kwa majumba mengine. Na kwingineko, tume ya kupambana na ufisadi EACC inapanga kuwafikisha washukiwa 18 kotini. Miongoni mwao aliyekuwa katibu mkuu katika wizara ya ugatuzi Peter Mangiti, aliyekuwa mkurugenzi wa huduma ya vijana kwa taifa NYS Nelson Githinji na aliyekuwa naibu wake Adan Harake kutokana na kukosekana kwa shilingi milioni 45 katika akaunti ya huduma ya vijana kwa taifa NYS. Huku hayo yakijiri, watoto wawili na watu wengine kadhaa wamejeruhiwa baada ya ukuta wa kanisa uliokuwa ukijengwa kuangukia katika kijiji kimoja kaunti ya Uasin-Gishu. Brevin Otiende na Christabel Kageha walikuwa wanahudhuria ibada kanisani huko Matunda eneo la Lukiani wakati ukuta ulipoangukia.
Watoto hakuna yule ambaye anaweza simama ajisupport, hata kwenda haja hakuna mwenye anaweza kujifanyia mwenyewe.
Na hatimaye kiongozi wa chama cha Uzalendo CCU Wavinya Ndeti amezindua kampeni ya amani ili kushinikiza serikali kuu pamoja na upinzani kufanya mazungumzo ili kutatua mzozo uliopo kwenye tume ya IEBC. Kadhalika, Wavinya amesema kuwa hakuna haja ya kutupa mawe wala vitoza machozi kwa kuwa Wakenya wanataka amani. Wakati huo huo, Wavinya amekanusha madai ya chama chake CCU kujiunga na chama cha Jubilee. Hassan Farah, Citizen Nipashe.